Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji wa matangazo yetu kupitia chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, tunarejea tena kukuletea elimu kuhusu utunzaji wa mazingira. Kwa leo ni zamu ya watu wa jimbo la Kituntu la Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Diocese ya Karagwe. Tumeanza na neno la Mungu kutoka kwa mchungaji wa jimbo la Kituntu, Mchungaji Uzima Tirumanywa.
Nitasoma neno linasema, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichofanya, tazama ni chema sana. Sina Qur'ani hapa, lakini naamini kwenye Qur'ani pia ujumbe huo upo unaotaja kwamba Mungu alituandalia mazingira ili sisi tuweze kufaidika nayo, na si kwa faida yetu peke yetu wanadamu, ni kwa ajili ya viumbe vyote. Amesema hii itakuwa ni chakula cha viumbe vyote vilivyo hai. Kwa hiyo maana yake kama vitaharibiwa, maana yake sitaathirika, lakini na viumbe vingine vyote vya Mungu vitafanya nini? Vitaathirika.
Septemba 11 mwaka huu tumefanya ziara katika jimbo la Kituntu ambapo tumekutana na wadau wa mazingira na kutoa elimu kwao kama ilivyo kawaida yetu. Doto Masanja ni mkuu wa kitengo cha misitu katika halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Yeye akatoa elimu kuhusu faida za misitu katika mazingira.
Tukipanda misitu, tukapanda miti mbalimbali, unaweza ukapanda kwa ajili ya malisho ya mifugo ya ng'ombe au wanyama wowote, au kwa ajili ya matunda, kwa ajili ya kuni, kwa ajili ya kivuli nyumbani kwako au eneo lolote. Kwa mfano, kuna mazao yanahitaji sometimes kivuli kwa ajili ya kukua vizuri. Pia tukiangalia faida nyingine ya kiuchumi ambayo naona wengi tunaifanya sasa, unaweza ukapata pesa kupitia misitu hii tunayopanda sisi, ukauza mbao, ukauza nguzo, ukauza mkaa, ukauza kuni, ukauza kila kitu. Pia ukiangalia kwa upande wa kibiolojia, miti mingi, miti aina mbalimbali, kila mti unakuwa na kazi yake. Kuna aina ya miti ambayo ukipanda eneo ambalo halina rutuba, hiyo miti kazi yake ni kuongeza rutuba kwenye hiyo eneo lako, ukapata udongo mzuri na ukaweza ukalima mazao yako na yakaota vizuri kabisa.
Naye mchungaji Joakimu Makori ambaye alifundisha kuhusu mabadiliko ya tabia nchi amesema kuwa watu wengi tayari wameua. Je, wewe ni miongoni mwa watu hawa? Hebu tumsikilize.
Sasa ukiona unakata miti yote unaimaliza, unaharibu mazingira, unaharibu uoto, unachoma, unafanya yote unayoyafanya, maana yake unaua. Kwa hiyo sasa kama umewahi kukata mti na ukupanda mti, uliwahi kuua.
Je, unajisikia deni moyoni mwako kutokana na uharibifu huu? Haya hapa ni majawabu kutoka kwa Mchungaji Makori akikuelezea namna nzuri ya kutunza mazingira.
Kila mtu atazame kitu katika ukweli wake, kwamba ukiuona mti uone sawa na jicho lako. Ukiona jiwe pale lilipowekwa ulione jiwe sawa na mfupa kwenye mwili wako, kwa sababu ukiangalia mawe Mungu alivyoyaweka katika ulimwengu huu, alafu watu wanavyoyapangua na kuyapeleka kwenye mambo yao, kujenga, kufanya nini na hivi, yani dunia inapanguliwa mpaka unashangaa, yani wanaipangua pangua mpaka unashangaa ni mambo gani yanaendelea. Kwa hiyo usimamizi unatakiwa, Lakini lazima pia katika yote lazima tuwe na kiasi. Lazima tuwe na kiasi.
Aidha, Bi Anatoria Aligawesa ni mkuu wa programu hii ya utunzaji wa mazingira.
Watu wengi tumejaa kitu kinaitwa kachitandugao. Yaani mtu hataki kusema jambo linalomhusu mwingine kwa sababu atamnyoshea kidole, mwingine atalipiza kisasi. Unaona? Lakini katika swala la maendeleo na utoaji haki, hilo si sahihi. Nyingine sasa, katika hii tutaazimia tunaenda kufanyaje? Kosa ushahidi, watu hawataki kuvunja ukimya ili wasikwazane, lakini madhara makubwa yanatugusa wote, si ndio? Mtu hujamsemea aliyechoma nyumba ya jirani, mwisho atachoma na ya kwako, wewe unaendelea kutomsema, si ndio? Kwa hiyo si sawa kwa kweli. Tuvunje nini?
Mwinjilisti Mjuni ambaye ni msimamizi wa takwimu wa mradi huu wa utunzaji wa mazingira akafundisha kuhusu kanuni 5 za utatuzi wa migogoro.
Ili ufanye mgogoro umalizike au ushirikishe, kitu cha kwanza unahitaji kushirikiana. Hiyo ni kanuni ya nani? Ni kanuni ya kwanza. Lakini kanuni ya pili inahitaji mawasiliano. Mawasiliano pande mbili. Hiyo ni kanuni ya ngapi? Ya pili. Kanuni ya tatu ni kufikia maridhiano. Wale ambao wanatumia dictatorship ile habari ya kufikia maridhiano hawana. Yaani hiyo tekaniho ati murekera ni hapana, katika habari ya mgogoro unamsikia hata kama unaona anashindwa, nimekuelewa vizuri, ndio. Namba 4 ni suluhisho lazima lilenge kufikia mwafaka unaoleta manufaa kwa pande zote mbili. Halafu mwisho nafanya haraka sisi mnafahamu. Mwisho ni kuhimiza kuheshimiana mitazamo tofauti zao, au yani niseme tofauti mbalimbali walizonazo, unaheshimu. Wanasema wengine tunasema kuheshimu mawazo ya mtu.
Hata hivyo, mmoja wa wajumbe katika mafunzo haya ambaye ni Bwana Elias Wamara akatoa ushauri kwa serikali kuhusu kuwapa vibali watu wa tiba asilia.
Waganga wa kienyeji wote, vitendea kazi vyao wote ni mizizi ya mimea, ni mizizi ya mimea. Ina maana gani? Wao ni wang'oaji wazuri wa mimea, wa miti, waganga wa kienyeji. Hivyo basi, nilikuwa naishauri serikali kwa umoja wa waganga wa kienyeji wawe na shamba kubwa la miti na likaguliwe na serikali.
Hadi wakati mwingine, mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Obutonganizi, haki na wajibu. Obutonganizi, haki na wajibu.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.